Mazungumzo yangu yataanzia alipoishia Profesa Kitila. Ninawaomba muangalie kushoto kwenu na kulia kwenu, alafu mniambie mnaziona bendera za vyama vingapi zinapepea. Kimoja, eh? Alipoishia Profesa Kitila kwamba huu ni uchaguzi, ukitaka ulaghai viko vyama vitakavyokulaghai, ukitaka mbwembwe viko vyama vitakavyokuonyesha mbwembwe, ukitaka sera njoo ACT Wazalendo, tutanyoosha taifa letu. Nyinyi watu wa mkoa wa Dar es Salaam, leo taifa linawatazama. Nyinyi watu wa Temeke na Mbagala, leo taifa linawatazama. Historia ya mageuzi ya kudai haki na mageuzi ya kweli dhidi ya mfumo dhalimu wa CCM yalichagizwa zaidi na vitendo vya kishujaa vya viongozi wetu na wanachama wetu wa upinzani katika ardhi ya mkoa wa Dar es Salaam, katika wilaya ya Temeke. Tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2007 katika viwanja vya Mwembe Yanga, Watanzania wa vyama vya upinzani, kipindi hiko ukiitwa Umoja wa Vyama vya Upinzani, walikutana Mwembe Yanga wakasema taifa letu limefika hapa kwa sababu watawala wameshindwa kututawala, kwa sababu watawala wetu ambao ni CCM wameacha kufanya kazi ya kuwaongoza Watanzania, badala yake wanalifisadi taifa letu. Pale Mwembe Yanga alikuwepo Zitto Kabwe akiwa naibu katibu mkuu wa Chadema kipindi hiko, alikuwepo Wilbrod Slaa akiwa katibu mkuu wa Chadema kipindi hiko, alikuwa Seif Sharifu Hamadi, alikuwepo Mbowe na wengine. Kipindi kile hawakuwa na UKAWA, kipindi kile walikuwa na umoja wa ushirikiano wa vyama vya upinzani. Mwembe Yanga tarehe 15 mwezi wa 7, mwezi wa 9 tulitaja orodha ya watu 11 wanaolifilisi taifa hili. Watu 11 ambao wanaliangamiza taifa letu la Tanzania. Na waliotaja watu 11 hao hawakuwa watawala, tulikuwa sisi wapinzani. Namba 9 kati ya watu 11 ambao wamesemwa wanafisadi taifa hili katika dokumenti ambayo ilisainiwa na Mbowe, ilisainiwa na Mbatia, ilisainiwa na Mrema, namba 9 ni Edward Lowassa. Kwa hiyo tulikubaliana mwaka 2007 kwamba tunapambana na CCM kwa sababu CCM hawasimamii rasilimali zetu sawa sawa na wana mafisadi. Namba 9 alikuwa ni Lowassa. Leo mimi naomba msinipigie makofi, ninaomba mtafakari. Naomba msipige makofi, kaeni kimya, fikirieni. Na tumewaambia huu ni uchaguzi kati ya walaghai, mbwembwe na sera. Na ili tusiwe uchaguzi wa walaghai, ili tusiwe wajanja wajanja, lazima tuseme ukweli. Na Profesa Kitila ametuambia unayoyasema jana ndiyo hayo hayo uyaishi leo. Uchaguzi wa mwaka huu, rafiki yangu mmoja amenitumia message, ameniambia kuna sumu zipo kwenye chupa mbili. Sikilizeni, kuna sumu zimewekwa kwenye chupa. Chupa moja imeandikwa sumu ambayo ni CCM, na chupa nyingine imewekwa sumu lakini imeandikwa maji. Hao ni UKAWA.
Ya chupa iliyoandikwa maji ya Ukawa kuna sumu. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwaambia tunahitaji mtuamini ACT Wazalendo. Tunahitaji mtuunge mkono ACT Wazalendo. Sisi tunakuja katikati ya sumu mbili ya CCM na Ukawa.